Bana, umeona kile ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii usiku huu kikimhusisha mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1983.
Kwanza kabisa naweza kusema kwamba kwenye hii wiki watu ambao wamekuwa wakisumbua kwenye mitandao ya kijamii ambao wamekuwa wakitrend na kuzungumziwa zaidi ni Kajala pamoja na Harmonize.
Ndio. Yaani wana trend kinoma noma. Ndio, wanashika headlines zile.
Kwa hiyo
Wameweza kutisha kinoma noma mzee.
kwa hiki ambacho pia kimeweza kufanyika ni moja kati ya vitu ambavyo kwanza mimi binafsi nilikuwa nimeexpect, kwa sababu kwa wiki nzima tumekuwa tukideals na habari ambazo kiukweli zimekuwa zikiwahusu Kajala na Harmonize, na wamekuwa na ni wao ambao wamekuwa wakizifanya zionekane hivyo.
Ndio. Ndio. Zina. Kwa sababu na zenyewe ndo zina trendi. Ndio.
Tumeona juhudi za Harmonize bado zinaendelea, lakini pia mwanadada Kajala bado anaendelea na vile visa vyake.
Ndio.
Hata hiki alichokifanya leo ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimeweza kuzua maswali, lakini pia vinamfanya Harmonize aweze kuona kwamba bado kuna ugumu au aweze kuona kwamba huenda tayari amekubaliwa, kwa sababu anaachwa njia panda.
Ndio, ndio. Ndio. Vinamwacha katika dilema tunasema, yani haendi kulia, haendi kushoto, vinamwacha katikati, lakini pia vinazidi kutengeneza maswali mengi miongoni mwa vichwa vya mashabiki, most especially mashabiki ambao walikuwa wanapenda wajue jibu exactly kwamba linakuwa vipi kwa Kajala.
Ndio.
Kajala tunamrudisha ndani ya lebo ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, au Kajala tayari kuna watu wameshamteka. Hivi vinakuwa vinaacha vimetengeneza maswali tofauti tofauti kutokana kwamba kwa mfano hii ambayo clip ambayo imeweza kuiposti usiku huu ni moja kati ya clip ambayo inaleta hali ya sintofahamu, huku wimbo unaoimbwa ni wa jeshi, lakini bado bidada tunamuona hajaenda pale kuchukua yale magari au kuonesha reaction yoyote. Hatujui ni kitu gani kinaendelea hapa.
Hii kwa maoni ya wengi, na mimi naweza kupita na maoni ya watu wengi nikaungana nao, kwa sababu wanasema wengi wape.
Ndio. Ndio, ndio.
Wengi wameweza kutoa maoni yao na kusema kwamba huenda ni mpango wa Kajala kuendelea kumuonesha Harmonize kwamba hata yeye anao uwezo wa kumrusha roho kama ambavyo amekuwa akimrusha roho kwenye magari yake, mazawadi yake.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo na yeye ameenda mbali zaidi
Na yeye ameamua kumrusha Loki upande wake sasa.
na ameenda mbali zaidi na anatumia nyimbo zake, lakini pia wengine ameweza kusema kwamba tayari ameshaingia kingi, kwa sababu ameweza kuonekana akiimba nyimbo, akicheza nyimbo za Harmonize, kitu ambacho kwa hapo
Ndio. Za Harmonize hii pengine imeweza kuleta pia maswali na walio wengi kama ambavyo wanadai wamesema kwamba tayari. Na moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo na ningependa niishie na mtazamaji channel yetu pendwa ya Elly Media ni kwamba Kajala ni kwamba mwanzoni alianza amekaza kwa sababu ya kuweza kumuogopa mkwe wake ambaye ni Rayvanny, kwa kujua kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize ni watu wasiopikika katika chungu kimoja.
Ndio.
Lakini this time around mtu mzima Rayvanny, Vanny Boy, Toy Like China, all the way from Nzove Mbeya, wengi tukimfahamu kama Raymond Mwakyusa ambaye yuko sandi chini ya Lekaleba WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sio Zee Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac ambaye alizaliwa siku ya tarehe 2 ya Novemba ya mwaka 1989. Ni kwamba alikuwa anamuogopa kwamba mkwe wangu huyu sura yangu nitaiweka wapi? Huku naenda kwa mtu ambaye hawapiki kichungu kimoja, ndo mpenzi wangu, lakini huyu ni mkwe wangu. Sasa this time around ni kwamba ameamua kurudi kwa Fahyvanny, mtu mzima Rayvanny. Sasa hichi kitu kinampa freedom Kajala ya kujimwaya mwaya, lakini pia hata hali yake ya kiuchumi pia inasemekana imeyumba bana.
Kutokana na wengi walivyotoa maoni yao ni kwamba hali yake pia imeyumba, lakini bado ameendelea kuonesha misimamo.
Ndio.
Sasa hatujajua hii misimamo inatoka wapi, au kuna mtu ambaye kimsingi nyuma yupo anayempa kiburi cha kuwa hivyo, kwa sababu tumeona Harmonize ameweza kutoa vitu ambavyo kiukweli ni vya thamani kubwa, ni vitu ambavyo mtu wa kawaida tu kuvipata ni ngumu, kuvinunua ni ngumu, lakini Harmonize ameweza kuona kwamba hiyo pesa si kitu na ameweza kuvitoa kwa moyo mmoja kwa mwanadada Kajala.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini Kajala bado hajaonekana kuridhia.
Ndio.
Japokuwa wengi wanasema kwamba kwa sasa yupo katika hali ambayo yuko block wanasema.
Yani yuko kabla hapo hatujaendelea ni kwamba za ndani ndani kabisa za chini inasemekana hali ni mbaya.
Ila
Kutokana na Baba Levo mwenyewe alishasema kwamba mwacheni Kajala arudi kutokana kwamba hali yake ya kiuchumi hairuhusu this time around.
ya kabisa.
Lakini pia mahojiano ambayo aliyafanya ICU kipindi cha Udaku kile ambacho kimekuwa kinaendeshwa na Juma Lokole, Maimartha pamoja na Kwisa, wamemhoji mama ambaye anamdai takriban milioni 10 baba yake Kajala bana. Hichi ni kitu ambacho pia kimeweza kutengeneza maswali mengi pia miongoni mwa wafuatiliaji wa vipindi vya udaku, lakini pia wafuatiliaji wa penzi hili la Kajala na Harmonize kwamba inakuwaje, inakuwaje Kajala tunamuona ana shine kwenye mitandao ya kijamii, lakini baba yake Kidogo aingize nyuma ya nondo bana.
Yaani kitu ambacho kwa kweli wengi wanajaribu kukidiskasi, lakini pia wamekosa majibu kabisa, kwa sababu wamekuwa wakijiuliza ni nini haswa kipo nyuma.
Ndio.
Ukiona maisha ambayo mwanadada Kajala amekuwa akiyaishi ni tofauti na kile ambacho tunakipata kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio, ndio.
Kama ambavyo wamesema, mzee wake ni mtu ambaye amekuwa akisumbuliwa na matatizo kama hayo ya kudaiwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini ukirudi upande wa Kajala ni mtu ambaye ana furaha siku zote kama vile hakuna matatizo.
Ndio, ndio.
Na tumeweza kuona moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kununuliwa kwake ni vitu vya bei ya juu sana. Na watu wameenda mbali na kusema sasa kama mzee anadaiwa, kwa nini wasingeweza kwenda kuongea na HARMONIZE vile vitu ambavyo anavinunua ili aje amwekeshee mzee huku na aweze kupunguza ile kitu anayodaiwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia HARMONIZE sidhani kama anaweza kushindwa kuclear deni ya milioni 10 kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kununua range mbili na tunajua thamani yake ni bei kubwa sana.
Ndio. Takriban milioni 200 ukijumlisha zote mbili.
Ya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba HARMONIZE labda hakuweza kujulishwa na issue za familia, labda ameamua kujiweka nazo kando kwa sababu yeye anadili zaidi na Kajala.
Ndio. Ndio, ndio.
Japo naamini kabisa kwamba ingawa kama angeweza kushirikishwa kwenye suala la mzee wake, basi angeweza kulifanyia utatuzi na lingeisha.
Ndio. Pengine angeweza kujitoa kwa sababu milioni 10 yenyewe si ndio ile ambayo ameitoa kwa ajili ya bango. Pengine angeweza kujigusa chap tu, akaweza kuilipa hiyo milioni 10 na masuala mengine yakaweza kwenda. Sasa pengine lela zele si tuone labda kuna kitu hapa katikati sisi ambacho kimeweza kuacha dilema ambacho hatukijui, tutaweza kujua tu kutokana tunaona mapicha picha tayari yameanza ku happen, tayari ma video video haya kama haya ya kucheza nyimbo za HARMONIZE tayari yameanza.
Hatujui.
Huenda pengine tukaona baba yake Kajala ambaye ni baba mkwe wetu sasa analipiwa mpaka lile deni, maisha yanakuwa safi, Paula anakuwa mtoto, Rayvanny anakuwa sijui ndo mkwe kama atakuwepo, kama atakuwa amerudi.
Ndio.
Lakini pia tunamuona Kajala yeye ndo madhao, anakuwa madhao pale Konde Gang na maisha mengine yanaendelea bana.
Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho tunakitegemea this time around.
Ya, na moja kati ya vitu ambavyo pia tunavitegemea kutoka kwenye hii couple ni kuweza kufanya vizuri baada ya kurudiana, kwa sababu ni moja ya watu ambao kwanza wameinspire watu wengi, lakini pia ni watu ambao wameongoza kwa kufuatiliwa sana.
Ndio. Wanafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ya, kwa hiyo tutegemee madeals mengi kwa sababu baada ya hii couple nategemea kwamba HARMONIZE pamoja na ya milango ya riziki itafunguka kwa sababu ni watu ambao kwanza wamefuatiliwa.
Ndio. Milango tofauti tofauti itafunguka.
Kama mtazamaji ameweza kupita kwenye habari zilizopita, tumekusogezea na ile habari ambayo imeonekana kwamba HARMONIZE pamoja na mwanadada Kajala wameweza kupata shavu katika Royal Tour.
Ndio.
Hiyo ni moja ya milango ambayo imeanza kufunguka kwa sababu tunataka watu ambao kwa sasa ni maarufu, tunataka watu ambao kwa sasa wanafuatiliwa, tunataka watu ambao ni public figures ambao wanatazamwa sana.
Ndio, ndio, ndio. Inazidi kufunguka. Ndio, ndio, ndio. Wanafuatiliwa sana.
Na katika kipengele hicho kwa sasa HARMONIZE pamoja na Kajala ndio watu ambao wanafit kufanya kazi zozote ambazo zinahitaji entertainment. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tutegemee mambo makubwa kutoka kwao.
Ndio, ndio. Sawa, naona muda na mwenyewe unatutupa mkono, tutamletea mtazamaji wetu taarifa tulizonazo hapa mezani kwenye next video.
Yeah. Ndio.
We got no more to say. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella hapa.
Asante.